Lakini guys, wacheni tuambianange ukweli saa zingine. Hii story ya Margaret Nduta Macharia iko hivi. Wakati ambao mnaambia president asimame apige simu huko, ni kama mtoto wako aende Saudi Arabia alafu arape maybe Mwarabu. Unajua what will really happen because it is according to their laws. Saudi Arabia kuna kitu inaitwa Sharia laws. Ukipatikana na rape case unauliwa on the spot. Ni kama sasa unajua Saudi Arabia na Kenya tuko na bilateral agreement. At least kama ni Saudi Arabia maybe Mr. President anaweza make a call, at least ikue anaweza make an appeal call. At least kama ni kulipa hiyo blood money tulipe. Lakini shida ya pale Vietnam, we don't have any bilateral agreement with Vietnamese, with Vietnam country. We don't have. And again, hawa watu hawatambui ati Nduta alipewa hizo cocaine na mtu mwenye hawajui. Yaani hawa watu wanaamini Nduta alikuwa anaenda kuuza hizo mihadarati, kuuzia watu huko hawaharibu. And it is against their laws. Ni wakati ambao mnaambia president apige simu na kina Alfred Mutua na kina Musalia Mudavadi, ni kama ni kumaanisha au watu acheni tuongee ukweli, msinitusi. Ni kama kupindua sheria ya kwenyewe, kwa sababu hao watu Vietnamese, even them they face the same thing. Wakipatikana kikiwaramba wanawekwa ndani, yani they are strictly following their laws. Unaona Vietnam na Saudi Arabia haina tofauti, haina tofauti. So naona watu wengi wakitusi Mr. President, oh, you have not even made a call, unakuja kudanganya watu. Mr. President hata maybe ajui hii maneno. Nimeona tuko ndio walikuwa wamepost ati Mr. President ame make call na wakadecline, of which it is wrong. They haven't make any call. Mr. President hajaongea kule. But hata akiongea guys, again, we don't have a Kenyan embassy in Vietnam. The embassy we are using, sorry guys, Vietnam, they are using, yani sisi tunatumia Kenyan embassy in Thailand and Kenyan embassy in Bangkok. That is the embassy we can reach we can use to reach Vietnam, because we don't have any bilateral agreement. Na sheria ni sheria, watu wangu. Countries zingine sio kama Kenya. Ati our country is full of corruption, you think other countries they are full of corruption? Acheni tu tuseme hii kitu kweli. Mi najua watu watanitusi, lakini nitawaambia ukweli. Hapa wakati ambao mnaingiza Mr. President, mnafaa kujua there is someone who is in power in this. Like, he is only God who can rescue that Nduta. Kwa sababu Mungu anafanyanga miujiza. I'm telling you the truth guys. Mungu tu ndio up to now anaweza okoa Nduta mahali yako. Lakini Mr. President is not in a position. Kumbuka Nduta aliendanga huko lini? Amekaa huko miaka 2. Miaka 2 amekuwa kwa jela. Kama tungeambiwa kutoka kitambo, at least we could have negotiated, but right now we are not even in a position to rescue that girl. It is in 11th hour, guys. Mimi nawaambia na experience ya Saudi Arabia, guys. I was there in Saudi Arabia and I know because I was creating awareness of what is happening to our Kenyans. Saudi Arabia is very strict. Kumbuka Vietnam is in Asian continent. Ni mtu anasemanga ni at Asian continent ama ni in. Yeah. Na hao watu they are very strict.
Okay, mimi sisemi ati yeye alikuwa anajua kama ni bangi ama maybe hiyo ndio kazi anafanyanga, but guys, wakati ambao alifika nini, alifika pale Ethiopia, kwa sababu inasemekana alitoka Kenya na bus. Kwani si alipitia Hamad International Airport? Mbona hapo hakushikwa? Mbona alienda kushikiwa nini? Alienda kushikiwa huko Tan Son Nhat International Airport. Watu wanasema, oh, maybe why is she not shocked? Maybe that is kazi yenye amekuwa akifanya. Me, I don't know. But huyo agent ako wapi? Agent John, where is he? Does it mean if that it is true, does it mean hiyo ndio kazi yenye huyo Mr. John amekuwa akifanyia wasichana? Hii kitu inakaa tricky, but this is not the high time we should be talking about it. Sahi leo ni Sunday, we are supposed to kunyenyekea, tuite Mungu. Kwa Mungu yote yanawezekana. Kwa binadamu hayawezekani. Mr. President hawezi akatusaidia kabisa. Yaani atusaidie na already, yaani nyinyi hamjui vile namaanisha. Ni kama kutuma president kumwambia enda pale Vietnam uambie hizo sheria zao wakae kando nazo na waachilie msichana wetu. Yaani Vietnamese wote wanajua miandarati kwao it is prohibited. Wanajua hizo makokaini, hizo madawa za kulevya, they are not even supposed to be there. Lakini nyinyi, yani wanaamini ukipatwa nayo unafungwa milele ama unauliwa, lakini nyinyi mnataka kutuma president. It is now 11th hour. How is that scenario, guys, eh? Mtume president wenu ni dakika ya mwisho. Already msichana atakula 7:30 ndio auliwe 8:30. Sasa mnataka mumutume aende asimamishe. Badala tuombe Mungu atusaidie. It is only God who can rescue her. Na wenye wanasema oh, anakaa tu hiyo bangi, anakaa ni kama alikuwa anauza bangi, wacheni niwaambie. Angekuwa sistako ama mamako ama sister in law wako, aungekuwa unasema hivyo. Saa zingine tujifunze kuongea. Kila mtu, everybody in this land of living, she deserves a second thought. I'm telling you the truth. She deserves a second thought. Mimi sijakataa alikosa, lakini apewe second chance. Acheni nimalizie hapo na tuendelee na kumuombea. Miujiza inafanyikanga.